Anaomba kwa maneno yale yale kila siku yasiyotoka ndani ya moyo. Koda nipe faganzi. Tane Baba Mulungu. Aya nikuza kwako bevirero. Lola nangu Bwana. Aya lola ni lola. Yani gago maneno ni gago azigovoya mazacha, yunda voya ziloni, yunda voya machero, yunda voya gago maneno gago. Muze msena umedori vyo. Pe mkono muze mwamedori vyo. Bwana sifiwe sana. Bwana sifiwe sana. Mavoyo ga maneno garatu gadzana gadzuzindo gago mavoyo gago gamavoyo gasigola ndani ya moyo. Na Jesu achamba Mulungu ni roho, na vamabudu wozi wapasa kumabudu kaiza roho na ujeri. Kaiza roho na ujeri ni kwamba hana sehemu ya Mulungu na sehemu yangu. Sehemu ya ujeri ni lazima uende kwa Mulungu na uzifunule kwa Mulungu, utubu dhambi na makosa na vitu visivyokala sawa kwa Mulungu. Umwambie Mulungu nisamehe, udzomboze chikamilifu kwa Bwana. Warumi 12 namba, itoeni mili yenu ili iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu, na hiyo ndiyo ibada yenye maana. Kwa hivyo kwanza unajitoa kwa Bwana, unatubu dhambi zako na makosa yako. Alafu unapofanya hiyo sasa unamruhusu Roho wa Bwana. Hii katika roho si wewe sasa. Roho wa Bwana anakuja ndani yako. Anapokuja ndani yako, yeye sasa anakusaidia kuomba. Biblia inasema ya kwamba hatujui kuomba kama vile inahitajika, lakini Roho wa Mungu hutuombea kiasi cha kuugua kisichoweza kutamkika. Kuna mambo ambayo wewe huwezi kuyaeleza na yako ndani ya moyo wako, lakini Roho Mtakatifu akiwa ndani yako utaomba maneno mawili matatu, alafu Roho wa Bwana atachukua control, yeye atakuombea yale yalijaa ndani ya moyo wako. Roho anayajua, anakuombea kwa Baba. Bwana asifiwe sana. Na wakati anapokuombea kwa Baba, sasa si maneno yale unajua, yatakuja maneno mengine, huyo Roho ataleta maneno mengine. Hasa mavoyo gago, unaweza kuvoya, unaweza kuricha. Unaweza kwanza mavoyo haha, ukakurisha honi. Yaani uko hapa unaogelea.
Yes.
Watu wanaweza kuondoka hapo wakaenda, unaweza kupotoka ratu. Wewe unasumulira tu na babayo. Maana ni ndani, kutoka ndani. Lakini maana ni mairi watu wachere kuvoya we matsoni ngongo rie rie. Maana kuna kitu.
Yes.
Bwana asifiwe sana. Tatu, anasoma Biblia kama gazeti. Huyu mtu wa kumzoea Mungu na ambaye amekuwa mazoea taro Biblia zilizoea, nasoma hele gazeti, kakuna ufunuo upatao kaza kusoma hilo gazeti. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hakuna ufunuo mpya ambao anaupata ndani ya yale anayoyasoma. Sasa nasoma tu ile gazeti, maana kana ufunuo wakagwasomako. Ine, huyu Mkristo ambaye amekuwa mtu wa kumzoea Mungu, kila wakati anatubu dhambi, kila Jumapili dhambi ni hiyo, na haachi. Kila siku nahukumika, Bwana nisamehe, Bwana natubu, Bwana nisamehe. Achuka hao yunenda kuko, nisamehe nyambo, maana ni mtu wa nyambo. Bwana nisamehe, Bwana. Achuka hao yunatafuta mtu wa kugoma nyambo.
Yeah.
Sasa kila siku anatubu, lakini hana hatua za kuendelea.
Maana haachi. Yesu akamwambia, enenda zako na usitende dhambi tena. Unapoenda kwa Bwana na kumwambia Bwana, nimefanya 1, 2, 3, 4, 5, na haya ni makosa mbele zako, ninajua kwamba haya ni makosa, ninatubu Bwana nisamehe. Sasa Bwana anapokusamehe unahitajika uchukue hatua sasa, uende mbele, ubadilishe maisha yako. Ile toba ya kweli ni kugeuka, ni kubadili nia, kubadili mawazo. Na kama umetubu kikweli, hautarudia yale umefanya. Bwana asifiwe sana. 5. Bwana asifiwe sana. Kanisani kuna mafundisho, kanisani kuna maonyo, lakini mtu huyu haoni umuhimu wowote wala hazingatii chochote kuhusu mafundisho anayofundishwa au maonyo anayopewa. Huyu mtu yuko vile vile. Achonywa kaidha jambo fulani fulani, takwa jumna susia kamare haya hendani mwingi kalani mwingi. Bwana asifiwe sana. Yaani anarekebishwa katika mambo fulani, lakini harekebishwi. Shimurekebisha uzidunga chigongo zitso. Bwana asifiwe sana. Soma Isaya 29:13. Soma hapo. Fanya haraka basi. Nataka mtu kusoma haraka haraka.
Isaya
Isaya 29:13.
29:13. 29:13, 29 29:13, Biblia Takatifu linasema hivi: Bwana akanena,
Bwana akanena,
kwa kuwa watu hawa
kwa kuwa watu hawa
hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao,
hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao,
bali mioyo yao wamefarakana nami,
bali mioyo yao wamefarakana nami, na kicho walicho nacho
na kicho chao walicho nacho kwangu ni maagizo ya wanadamu.
kwangu mimi ni maagizo ya wanadamu. Basi Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu anaongea kupitia kwa